Aliyekuwa shahidi katika kesi ya naibu wa rais William Ruto mahakamani ICC, Meshack Yebei amezikwa leo nyumbani kwake Kaptebee, kaunti ya Uasin Gishu, miezi mitatu baada ya kutoweka. Biwi la simanzi lilitanda huku jamaa zake wakimtaja kama mtu mkarimu na mpenda watu. Hata hivyo, hakuna wanasiasa waliohudhuria mazishi hayo. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Ilikuwa safari ya mwisho ya Meshack Yebei. Hatimaye jamaa zake na marafiki pamoja na wakereketwa wa haki wakampumzisha baada ya kupatikana kwa mwili wake kwenye mbuga Tsavo baada ya kutoweka mwezi wa Disemba mwaka jana.
And I miss the sound of your voice, your laughter and your sigh. But most of all, I will miss the way you made me feel.
Kwa nini Meshack anashikwa saa 6 na hiyo watu wanapotea? Mbona mwewe ikishika kuku inajulikana imeshikwa na mwewe?
Mwenye kufanya hivi amefanya dhambi.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kaptebee, jamaa zake wakitoa makataa siku 40 kwa serikali kumsaka na kumchukulia hatua aliyemuua Meshack Yebei, aliyekuwa shahidi katika kesi ya ICC dhidi ya naibu wa rais William Ruto.
Should arrest the killers of Meshack Yebei in the next 1 week and arraign them in court. They are all known. There is overwhelming evidence. There are motives. There are many witnesses to sustain such charges.
Hakuna mwanasiasa wala kiongozi aliyehudhuria mazishi hayo, hali iliyowakera waombolezaji. Naibu wa Rais William Ruto kupitia wakili wake mkuu Karim Khan alikuwa amekiri kuwa Yebei alikuwa shahidi katika kesi yake. Familia ya Yebei ikiwa imeondolewa mahangaiko walioyapitia katika kumtafuta Yebei kwa zaidi ya miezi miwili. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.